Nikuombe hakikisha unabonyeza maneno yaliyoko chini ya video hii. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia hai wa chaneli yako pendwa hii hapa. Tumetembea umbali mrefu sana, tumetembea kilomita nyingi sana kumfuata mtaalamu ambaye anafanya miujiza ambayo tangu dunia iumbwe haijawahi kutokea. Tunataka tupige naye story kwa the way ambavyo ameweza kupitia jaribu. Kumbe mpaka waganga na wenyewe pia huwa wanapitia majaribu kwenye kazi zao. Kuna jaribu kubwa ambalo ameweza kukutana nalo mpaka akaamua atuite tuweze kushare naye hichi kitu ambacho ameweza kukutana nacho. Maisha ni siri na siri nzima zipo katika miujiza, kama vile vitu tusivyoviona. Kama ambavyo namuona hapo, ameweza kushikilia kioo, lakini pia ameweza kushikilia ungo. Sio muda mrefu utaviona vikipaa, sio muda mrefu utaviona akiwa amevipanda na kupaa navyo juu. Atatupa mengi tusiyoyajua, ama mengi ambayo huwa tunahadisiwa aidha kwa marafiki zetu au kwa watu wetu wa karibu. Anaitwa mganga. Mganga nani?
Mganga Tambile.
Anaitwa Mganga Tambile. Yuko vizuri, anapatikana hapa mkoani Njombe. Kuwa nami mwanzo mpaka mwisho uweze kuyajua mengi usiyoyajua kuhusu Mganga Tambile. Kwanza kabisa pole na kazi.
Asante. Ni hali ya majukumu kwa sababu na mimi nipo katika yale majukumu ambayo binadamu wote tupo kwa ajili ya kutimiza, hatimaye kukamilisha kazi ulioletwa duniani na kurudi kule ambako kunastahili.
Umesema uganga wako ulirisishwa na mizimu ya mababu zako. Kwa mara ya kwanza umekosea ukajikuta umeamkia makaburini. Ni kosa gani ambalo hasa ulikosea mizimu mpaka ikakupa adhabu hiyo?
Kwanza sisi tupo watoto wajukuu kwa sababu huu uganga nimelisi kutoka kwa babu. Sisi tupo wajukuu 35. Mimi ni mjukuu wa 25. Kwa hiyo mimi niliambiwa marehemu babu kabla hajafa alikuwa, kwa sababu ana wajukuu wengi sana, ila jina langu alikuwa ananitaja sana kwa sababu mimi jina langu la kuzaliwa naitwa Leonard, ambalo nilifanyiwa kama wengine wanavyofanyiwa kwamba hilo Leonard ndio lile ambalo nilimwagiwa maji nikabatizwa kama walivyobatizwa wengine. Sasa yeye babu alikuwa ananitaja jina lile ambalo nilipewa. Inasemekana kwamba baada ya mimi tu kuzaliwa nilipewa jina ambalo lilikuwa naitwa Mwakatuli. Kwa hiyo alikuwa ananitaja sana kwamba huyu ndio mjukuu wangu niliyependezwa naye alisi mikoba. Sasa kutokana na kwamba familia zetu nyingi ambazo zimekuwa zimeendelea haziamini haya mambo, mama yangu alikuwa anakataa, hataki mimi nilisi hiyo mikoba. Kwa alikuwa hataki kabisa uhusiano wa mimi na babu. Babu akiniita tu alikuwa ananiuliza ameenda kukuambia nini, amefanyaje. Kwa hiyo baadaye na mimi nijikuta naingia kwenye mfumo wa mama nikawa sitaki. Kwa hiyo kile ambacho nilipewa adhabu ni kwamba nilikuwa bado sitaki kuamini kama mimi kweli ni mganga wa kienyeji. Ukiangalia mimi bado ni kijana mdogo na uganga imezoeleka kuwaona watu fulani ambao wako katika maisha fulani. Kwa hiyo mimi nilikuwa sitaki kabisa, nilikuwa naona labda uganga ni kitu kibaya, uganga ni kuloga watu, uganga ni kuua watu. Kumbe sivyo, uganga ni kusaidia watu kama vile askari, madaktari wanavyosaidia. Baada ya kuingia ndo nimekuja kugundua. Kwa hiyo nilipewa misukosuko na mambo mengi sana kwa sababu huu uganga baada ya kwamba babu yangu ameshafariki, ilibidi sasa wakulisi hayupo una heng heng. Kwa hiyo kile kitendo kilikuwa unapata sana adhabu mimi. Kuamka makaburini, kuna siku unaamka bubu huwezi kuongea, kuna siku unakutana, nimeshakutana mimi na majini kama mara 5 mara 6. Yaani mtangazaji huwezi amini, nakutana na jini kabisa, jini. Kumbe hayo yote ulikuwa ni uganga unataka kunilazimisha mimi niweze kukubali. Kwa hiyo swali lako la kwamba kwa nini nilijikuta makaburini ni kipindi ambacho mimi ninakataa kupokea hii mikoba ya uganga.
Mganga, umetuambia kwamba kuna wakati ambao huwa unafika inabidi ukamsaidie mtu Oman, inabidi ukamsaidie mtu Marekani, inabidi ukamsaidie mtu SA South Africa. Huwaga unaondokea makaburini. Makaburini huwaga unaenda kutumia usafiri gani mpaka unafika huko?
Makaburini kule mimi huwa ninaenda ninasoma matambiko yangu kwa sababu mimi ninatibu kwa njia ya matambiko, kwa sababu huu uganga ni wa kulisi. Kwa hiyo nikifika makaburini, nikienda kwenye makaburi ya watu wema na Kuna fimbo ambayo fimbo hiyo siwezi kuionyesha hadharani. Hiyo fimbo nikiisomea, nikikaa, ninafika sehemu ambayo husika ambayo inataka kule ambako nimetumwa niende, au mtu ana shida anataka niende nikafanye jambo ambalo nimetumwa. Kwa hiyo fimbo inanipeleka popote pale ambapo nitataka, ili mradi tu nimepewa maelezo na mtu ambaye anataka niende, nitaenda, nitamsaidia, kisha nitarudi.
Lakini sehemu sahihi ambayo wewe huwaga unaondokea ni makaburini.
Ni makaburini. Hapa kuna hiki kioo ambacho nimekishika hiki. Hiki kioo nitakuonyesha na ndugu mtazamaji atakiona.
Ndio.
Wewe utasema unataka nikuonyeshe nini, maisha yako, kwako wewe, nyumbani kwako ulikotoka au nini. Kwa hiyo kwenye hiki kioo mtu akishanipa taarifa zake ninamwangalia, kwa sababu hata wewe ukitaka unipigie sasa hivi simu nitajua taarifa zako, kwa sababu mimi mtu akinipigia tayari akiniambia tu tatizo lake hivi na hivi, najua taarifa zake zingine zote kupitia hiki kioo, kwa sababu nikiwa nipo ofisini na mtu akanipigia simu akanasema ana taarifa, ana tatizo fulani na fulani, nikiangalia tu hapa kwenye hiki kioo, hapo hapo ninaona kwamba huyu ana shida gani na hili shida linasaidika kivipi.
Tumezoea kuona waganga wengi wana wasaidizi wake. Kwa hapa sijaona msaidizi wa aina yoyote. Vipi kwa upande wako kuhusu wasaidizi?
Msaidizi ni naye, msaidizi yupo na kwa muda huu hapa ameenda katika kuchimba madawa, yani ameenda kutengeneza madawa, kwa sababu pia kuna madawa ambayo yanahitajika ya matatizo ya kawaida ambayo yanahitajika kuwepo hapa kwa matatizo mbalimbali.
Kwa kumbe kuna madawa ambayo unaweza ukamtibia mtu pasipo kumtambika au pasipo kutumia mizimu. Ni dawa tu anameza au anakunywa na inamsaidia.
Ndiyo, kwa sababu mtu anakuja kwangu aidha anaumwa ugonjwa fulani, anaumwa kitu fulani, alishapima hospitali akajikuta anaumwa ugonjwa. Kwa hiyo hauna haja labda pale kutaka kujua, je, huo ugonjwa kweli umetoka kwa Mungu? Kama unaona umetoka kwa Mungu, unamtibia, ila kama unaona kwamba kuna tatizo kidogo lipo katikati, kidogo ndo kuna utaratibu mwingine ambao inabidi ufanyike.
Kwa namna ambavyo mnafanya vitu vikubwa, kwa namna ambavyo waganga au wataalamu wa tiba za asili mnafanya mambo ya ajabu ambayo pengine hamna sehemu nyingine ambayo tunaweza tukayaona. Umesema uliweza kukutana na vitu vya ajabu kwa maana ya kwamba vilikutisha. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikakutisha wewe hapa duniani?
Kwa sasa hivi sitishiki. Kwa sasa hivi nipo ndani ya hivyo vitu, mimi ndio ninavyovimiliki, kwa sababu vilikuwa vinakuja ili mimi niwe kiongozi wake. Sasa mimi nilikuwa tayari ninakataa, lakini baada ya kwamba nimeshavimiliki nimegundua kwamba havina uwezo wowote juu yangu, ila kwa mwanzo nilikuwa naogopa sana, nilikuwa naogopa sana. Nimeita wachungaji wengi, ndio nimekuja kugundua kwamba niliita wachungaji wakaja wakawa wananiombea, ila kila wakiwa waliokuwa wanakuja niombea wanapigwa fimbo wanaondoka. Kwa hiyo nikaja kugundua kwamba kuna nguvu kweli ambayo inahitajika niipokee. Baadaye nilivyokuja kupokea vile vitu vyote vipo chini yangu, ndivyo ambavyo navituma vifanye kazi ambayo ninakuwa nimeitaka, kwa sababu hivyo vitu unaweza ukavituma kwenye mahakama, ukavituma wapi, kama ili mradi tu yule mtu ambaye anataka umpe huduma ana haki, kwa sababu waganga tunaangalia haki ipo wapi. Siwezi ukaja kwangu alafu unataka umzuru mtu mwenye haki. Kwangu naangalia sana haki iko wapi. Je, kweli una haki ya kufanya hicho ambacho unakitaka?
Hapa katika huduma zako ulishawahi kuwapokea labda wachungaji ambao pengine wamejaribu kujiombea na maombi yao mbele za Mwenyezi Mungu hajawasaidia? Ulishawahi kuwapokea?
Ni sio vizuri kusema, lakini ni wapo wengi, ingawa sitawataja. Wengi wanaenda huko kwenye madhabahu, wanajaribiwa, na kutokana na imani zao ndogo unakuta wanajaribiwa na wachawi, wanashindwa kuombeana, wanakuja kwangu. Mimi wakija ninawasaidia. Na wengi kitu ambacho sikifanyi, wanakuja kwangu wanataka wapate nguvu za kupata za kutengeneza miujiza. Sasa hao siwezi nikawapa, kwa sababu hao tayari wana nia ovu, hao na wachawi hawana utofauti, kwa sababu mimi naangalia nani mwenye haki. Mizimu yangu mimi itaniadhibu pia kwa kuona nakiuka, kwa sababu hata marehemu babu hajawahi kufanya hivyo. Japokuwa unaweza kumjua mbaya ni nani wa hili tu tatizo, lakini hatutakiwi kupiga ramli wala hatutakiwi kusema kwamba wewe unalogwa na nani, kwa sababu unapokuja kwangu wewe unataka tiba. Sasa kama unataka tiba, hauwezi ukawa unataka kumjua nani aliyekuloga.
Nikikuangalia umri wako naona unaruhusu kuwa baba wa familia fulani. Una watoto wangapi?
Una mke mmoja? Tunafahamu kwamba waganga mna wake wengi na vitu vingine kama hivyo. Nataka kufahamu hapo kama una wake wangapi na watoto wangapi na ndoa yako ipoje kwa upande wako, labda mnakaa hapa hapa kwenye sehemu ya kazi au kuna sehemu nyingine ambayo inaishi.
Mimi nina wake wanne, lakini huku ninaishi na bi mkubwa, ila wengine wapo huko mjini, nahisi huko ambako mmetoka, ndo wapo wengine. Nina watoto sina watoto wengi, watoto ninao watano, ila kwa sababu ni bado na wake hao karibu wote, kasoro mmoja nimeoa kwenye mwaka mmoja, kwa hiyo nategemea nitakuwa na familia kubwa.
Watu wengi nadhani kwa tafsiri hiyo, kama umeoa unafahamu kwamba watu wengi wanateswa sana na mapenzi, na sio kuteswa tu, changamoto nyingi sana zinatokea kulingana na ugumu wa maisha, changamoto za maisha. Watu wanakimbiwa na wake zao, watu wanaachana ikiwa wamefunga ndoa jana na vitu vingine kama hivyo. Una njia gani nzuri ya kufanya ndoa ya mtu iwe na amani, haijalishi anapitia changamoto gani?
Ndoa ninasaidia sana, na ndio maana kama utakuwa ulivyokuwa unakuja pale ilipoishia njia umekuta kuna BMW X5. Ile nili.